Mchungaji pamoja na baraza lake la wazee wa kanisa pamoja na mashemasi na kanisa lote kwa ujumla. Naomba tutashirikiana katika kujifunza neno la Mungu. Wale ambao wanifahamu, jina langu naitwa Festo Dafa, kwa kazi ni mwalimu, lakini pia ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zingine ambazo nazifanya na wengine wanajua kwamba ni fundi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo naifahamu, Mungu akubariki. Amina. Katika siku ya leo ya tarehe 25, najua yako mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na mimi sitakuwa mbali sana katika kipengele hicho, lakini kabla ya yote naomba nishukuru Mungu, nimuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mchana huu wa leo ambapo umekusudia kwamba tuweze kulisikia neno lako kwa habari ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako. Asante kwa sababu mwaka huu ni 2024 tarehe 25 ambapo umetupa uhai wa kuweza kulisikia neno lako. Naomba ukatusaidie kupata kitu katika kuzaliwa kwako, katika jina la Yesu, amen. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo sura ya pili, sehemu hiyo inayohusika na kuzaliwa kwa Yesu. Sura ya pili mstari wa kwanza hata ule wa 8. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hapo kuna swali, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao habari ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mstari wa 8, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hii sasa hivi inahubiriwa ulimwenguni kote, habari tuliisoma, na hiyo ni desturi ya ulimwengu. Tarehe zinapofika za kuzaliwa kwa Yesu, au wana kawaida ya kwenda na kalenda. Kalenda zinakuwa zina matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo kila tukio liko kwenye kalenda, ulimwengu unahakikisha kwamba unakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua sisi hapa tumempokea Yesu kwa siku tofauti tofauti, si ndio? Kuzaliwa kwa Yesu, kwenye moyo wako amezaliwa lini? Je, ni leo tarehe 25? Nadhani leo tarehe 25. Inawezekana hata ukumbuki tarehe ambayo uliokoka, lakini wengine wameshaweka kumbukumbu kwenye dayari zao kwamba walizaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tumesikia habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Kama unaandika andika somo langu nasema kwamba vita huinuka wakati nyota yako inapong'aa. Liko hapo kwenye skrini. Vita huinuka wakati nyota yako inapong'aa. Wakati tunapojifunza au tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, basi tutaangalia na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia na nini? Na mambo yetu. Ni jambo la msingi sana kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu katika sikukuu ambazo ni za muhimu ulimwenguni na ambayo ni ya kushangiliwa kabisa ni siku hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Inawezekana mwaka mpya usiwe sana na umuhimu kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kama kichwa kinavyo jidhihirisha hapo kwamba vita huinuka wakati nyota yako inapong'aa. Katika habari tulisoma hapa kuna mambo kadha ambayo tutayapitia, ambayo tutayaona.
Na haya yatatusaidia. Tunaona tu tangu kuzaliwa kwa Yesu vita vilianzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii inatufundisha nini kwenye maisha yetu? Wakati fulani katika kipengele cha utangulizi, wakati nyota yako bado haijulikani, hamna mtu anajishughulisha na wewe. Sawa mzee Muna? Yaani hakuna mtu ambaye anajishughulisha na wewe. Watu wataanza kujiuliza, wewe huyo kazi gani? Maswali yatakuwa mengi sana. Mengi mno. Hakuna mtu ana mpango na wewe. Lakini changamoto inaanza wakati ambapo wewe unaanza kuonekana onekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo changamoto inapoanzia. Lakini tunaelewa vizuri kwamba watawala wa ulimwengu huu wa damu na nyama, mara nyingi wanakuwa na vita na sisi, au wanakuwa na vita na watu, hasa watu mashuhuri ambao wakati mwingine wana sifa zinazokaribiana na wao. Hasa tunaona kwenye nchi zetu nyingi za Kiafrika kumekuwa na changamoto sana. Anapokuwepo kiongozi katika utawala, halafu akaonekana kwamba kuna mwingine ambaye inasemekana na sifa zinazoelekeana na yeye au zinazomzidi, basi itatafutwa hila ya namna yoyote ile ili kumzima. Wengi mnafahamu hila zinazofanyika. Yesu atusaidie. Hazijaanza leo wala jana, tangu zamani zilianzia kwa Yesu Kristo pia. Bwana Yesu atusaidie. Zilianzia huko. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa damu na nyama, mambo haya lazima yatokee, kwa sababu watu hawa mara nyingi wanatishia utawala wa aliyeko madarakani. Herode alifikiri kwa namna ya kimwili tu, akaona kwamba utawala wangu unawezekana ukaenda kupinduliwa. Na hata unakumbuka kwamba kuna wakati fulani wanafunzi pia walikuwa wanafikiri kwamba uwepo wa Yesu duniani, wakati inazungumzwa kwamba atakuja Masihi, wao walifikiri kwamba ni Masihi au ni kiongozi katika hali ya mwili, kiasi kwamba wangekuwa na nafasi katika ule utawala wake, kwa maana ya kwamba labda wengine angekuwa ni waziri mkuu, au angekuwa ni mkuu wa mkoa, kwa namna yoyote ile, au ni waziri wa fedha kama alivyokuwa anajifikiria Yuda na kadhalika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wao walifikiri hivyo, lakini mbali na hivyo, utawala wa Yesu haukuwa katika hali hiyo kama ambavyo walikuwa wamefikiria. Sasa kama nilivyozungumza mwanzo, ni sahihi kabisa kwamba inapoonekana kwamba kuna mtu anakuja na watu wanamsema sana kwa habari ya sifa zake, inawezekana kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba sifa zake inawezekana ni kubwa zaidi kuliko sifa za yule ambaye yuko madarakani. Lazima mambo kadha wa kadha yafanyike, hila nyingi zifanyike. Na wakati mwingine tumeshuhudia kwamba kuna wakati mwingine watu wanauliwa, na hiyo ni shahidi kwenye kitabu, kwenye Biblia kwamba Herode aliwaua watoto wote chini ya miaka mingapi? Naam, mpaka 0, akiwa ametarget kabisa kwamba hapa lazima nitampata huyu Yesu. Unaweza ukauliwa kwa hali ya kawaida au ukapotezwa. Ukifa utaonekana, lakini ukipotezwa wakati mwingine usionekane. Lakini wakati mwingine ikionekana kwamba bado upo na unakiingia sana kifua, wakakupa nafasi nyingine nchi zingine, ili uondoke kwenye nchi yao usisikike, ili wao waendelee kusikika. Hiyo ni hali ya kawaida ambayo tunaijua katika ulimwengu huu, na wale ambao ni viongozi wanaelewa mambo yanavyoenda. Yesu atusaidie. Kwa hiyo hayo ni mambo yaliyoko hapa duniani, na vituko hivi kama ambavyo Biblia imezungumza havijaanza leo, vilianza tangu kwa wakati wa Yesu. Yesu alionekana ana nguvu, na sababu kubwa ilikuwa ni ya nyota yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitangulia kusema kwamba nyota yako isipokuwa imeng'aa, hakuna mtu ana mpango na wewe, wala hamna mtu anakufuatilia, ila wakati ambapo nyota yako inapoanza kung'aa Ndipo mambo yanapoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kujifunza kwetu kuzaliwa kwake Yesu, kuna mambo ya msingi katika vipengele, katika mistari tuliyosoma ambayo nataka tushirikiane. Kuna vitu vya kujifunza katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa, sasa chukua muda mrefu sana. Najua huko wengine wanataka kwenda kupika, wengine wameshapika na kadhalika. Jambo la kwanza, mzee Masanja, wewe unaweza usio wa kwanza kuona nyota yako wakati iking'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni la kwanza kabisa. Wakati nyota yako inang'aa, wewe sio wa kwanza kuiona. Sasa hapo sitazungumzia habari za wachawi na kina nani, hapana. Ndio maana ni muhimu sana kuwaombea watu ambao wanaanza kuiona nyota yako. Bwana Yesu atusaidie. Ninarudia, wewe sio mtu wa kwanza kuona nyota yako. Kabla hujajigundua kwamba una kipaji, kuna mtu ambaye amekuona una kipaji, ndio anakuja kukuambia. Hii ndio habari ya mamajusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliona nyota yake Yesu. Yesu amezaliwa bado ni mtoto tu. Si mtoto alikuwa holini kwenye ng'ombe, alikuwa haoni. Japo katika ulimwengu wa roho najua kwamba ni mkubwa anaona, lakini hawa wakajulishwa. Kwa hiyo kwa kuzaliwa kwake Yesu na kwako wewe pia, kama anazaliwa leo, ujue kabisa kwamba wewe kwenye maisha yako sio mtu wa kwanza kuona nini? Nyota yako. Kuna watu ambao wanaona nyota yako, na wanapoiona nyota yako wanaanza kuwaambia watu wengine, kama ambavyo walienda kwa Herode kwamba bwana Eliza ana kitu fulani. Sasa kwa sababu inawezekana ya nafasi walizonazo ni watu wadogo, wasiwezi kukuona kwa urahisi. Kule ambako wanashirikiana na kutafuta au kuwaeleza, inawezekana ni watu ambao wana mamlaka. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wakati fulani unapokuwa ni mfanyakazi, naongelea kwenye eneo hili, nitoe mfano. Watu unaofanya kazi nao au unaofanya biashara na wao wanaweza kukuona kwamba una kitu. Sasa wanapokuona una kitu, watu walioko wazuri lazima wakuambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kukuambia, wakati mwingine unaweza kushirikiana na watu wengine kuambia watu wengine. Hapo ndio panapoanzia changamoto. Ndio panapofanya nini? Panapoanzia changamoto. Ndio maana nikasema kwamba ni muhimu sana tumuombe Mungu kama walivyokuwa mamajusi, ni watu ambao walikuwa na msimamo, lakini walikuwa wanamsikiliza Mungu. Kama ni watu ambao walikuwa hawamsikilizi Mungu, basi ushauri ambao waliopewa na Herode kwamba mwende mkaangalie, alafu mrudi mfanye nini? Nipe taarifa ili na mimi niende nikamsujudie. Wewe ulikuwa unafikiri Herode alikuwa anaenda kumsujudia? Alikuwa anaenda kumuua, si ndio? Lakini wakati wako njiani, waliomaliza shughuli yao, Mungu akamwambia nendeni na njia nyingine. Kwa hao watu ndio tunaowahitaji kwenye maisha yetu, wale ambao wanaziona nyota zetu wakati zinang'aa, hata kama watashirikiana na watu wengine kuwaambia kwa habari zako, basi Mungu awasaidie waende kwa njia nyingine, tuache tukiwa tuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi vya watu vimezimwa ofisini. Sisi tunafanya kazi tunaelewa. Wakati mwingine unaweza kwamba imetokea fursa fulani ambayo jina limekuja moja kwa moja na kuhusu wewe, lakini watu wakakaa kwenye kikao wakaulizana kwamba nani ambaye anafaa. Na wakati mwingine sio kwamba nani anafaa, kama nilivyosema kwamba jina limekuja moja kwa moja kwamba ni la kwako. Na kwa watu ambao wanafanya kazi ofisini, waga kuna muda unawekwa kwamba labda ndani ya siku 14 wewe umeshaenda kuripoti kule ambako unatakiwa kufika. Lakini hiyo barua au hiyo nafasi inaweza ikafichwa na kiongozi asiseme. Zile siku 14 zikishaisha hujaenda kuripoti, maana yake ile nafasi inatenguliwa. Yesu atusaidie. Inafanya nini? Inatenguliwa. Kwa maana yake hata kama utakapokuja kusikia, hauwezi tena kwenda kuripoti kule.
Watu inawezekana wanakufahamu vizuri, wenye nia njema na wewe, wakasema kwamba fulani anafaa, lakini kwa sababu ya kushirikisha watu wengine ukajikuta kwamba unakutana na changamoto. Yesu atusaidie kuwa na watu walioko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana, kama ambavyo wamekuwepo mamajusi na kadhalika na kadhalika. Wewe unaelewa mazingira ambayo yapo na fitina ambazo zinafanyika, lakini tukiwa na watu ambao ni sahihi kama walivyokuwa mamajusi ambao walikuwa na msimamo wa kumsikiliza Mungu, basi tunaweza tukafika mahali pazuri. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo tunaona kwamba katika maisha yetu sisi sio watu wa kwanza kuziona nyota zetu. Wapo watu ambao wanaziona nyota zetu zinang'aa, na hao wanatutafuta, na wanapokutafuta kukupata watakupa taarifa iliyoko njema. Lakini wakati wanakutafuta wewe, taarifa hizo sio kwamba zitabaki tu kwao, lazima ziwafikie na wabaya wako. Wakati mwingine uko kwenye nafasi moja na wao, wakaona kwamba utawazidi. Tuangalie kipengele cha pili kwa mistari hii. Hakuna furaha yoyote kwa watu wakati nyota yako inapong'aa. B. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma mstari wa 3 nasema hivi: basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba hakuna furaha kwa watu wabaya wakati wanaposikia habari za kung'aa kwa nyota yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kubwa ya wao kutokufurahi ni kwa sababu wanajua kwamba utachukua nafasi yao. Ndivyo Herode alivyokuwa anafikiria kwamba huyu mtu kwa vyovyote vile atanitoa kwenye nini? Kwenye kiti, kwa sababu yeye alifikiri katika hali tu ya kimwili, hakufikiri katika namna ya rohoni. Watu naoishi nao huko mtaani, wao wanafikiri tu kwa namna ya kimwili kwamba wewe unapoinuka utang'aa wewe, nyota zao zitazimwa, hawatajulikana, hawataonekana. Kwa hiyo watafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanakuzima, lakini hamna mtu ambaye anaweza kuzima nyota ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kuizima nyota yako ikiwa uko ndani ya Yesu Kristo. Iking'aa ukiwa uko ndani ya Yesu Kristo, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya nini? Kuizima. Labda ing'ae alafu hauko ndani ya Yesu, hapo wanaweza wakakukamata wakaizima kabisa. Lakini kama uko ndani ya Yesu, nyota yako itaendelea kung'aa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutoa mfano kwa wale wapenzi wa mpira, siongelee habari ya Simba na Yanga, mimi sina timu yoyote. Bwana asifiwe. Ila tu waga nafuatilia uchambuzi, wanachambuaga wale watu ambao wachezaji ambao waga ni maarufu kwenye timu hizi ndogo ndogo, ukiachilia hizo Simba na Yanga, nyota zao zikang'aa sana, hata kama inawezekana wakati mwingine akawa ni golikipa, akawa ni mzuri sana, waga wana kawaida ya kumchukua kumtoa kwenye hiyo timu, wanamchukua wanampeleka kwenye timu yao hiyo kubwa. Halafu mwisho wa siku unategemea kwamba afike apewe nafasi ya kuendelea kucheza, lakini wachache sana ambao wanapewaga nafasi ya kucheza. Wakati mwingine unaweza kupelekwa huko na usisikike tena, kwa umeenda kufia kwenye klabu kubwa, si ndio? Huku uling'aa, lakini hawa wakakuchukua, walifika huko wakakuzima moja kwa moja. Ndio hivyo hivyo, haya mambo yanaanzia huko kwenye rohoni. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawa waga hawafurahi, hawafurahi wewe unapoinuka au nyota yako inapokuwa inang'aa. Bwana atusaidie. Kinachotusaidia ni kuwepo ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu katika habari tuliisoma, nyota yako inapong'aa watu watatafuta sana taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watatafuta sana taarifa zako. Hapa tuna mifano mizuri ya wanasiasa. Yaani wewe ukishaingia kwenye siasa nyota yako ikang'aa, tatafuta mpaka na bibi yako sio alikufa mwaka gani, utajua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma kitabu cha Luka sura ya 6, sawa na hapo tu, twende hapo Luka sura ya 6, nikazie hapo. Luka 6 mstari wa 3.
Sorry, sio Luka 6, Marko, na tafadhali. Kitabu cha Marko nadhani. Kuna kitu. Mstari Marko sura ya 6 mstari wa 3. Sorry. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alikuwa ameshaanza huduma. Yesu alikuwa ameshaanza nini? Huduma. Huku tunazungumzia kwa habari ya kuzaliwa kwake. Sasa mara nyingi nyota inapokuwa imeng'aa kama zilivyo ya Yesu na kama ambavyo tumeona katika mfano huu, watu watatafuta sana taarifa zako, na mara nyingi wanatafuta taarifa zako za udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie. Wanatafuta udhaifu, ile neno lakini, kwamba huyu jamaa ni mchezaji, lakini lile neno lakini sio la kukupa sifa, ni la kukushusha, la kutafuta nini? Udhaifu wa kwako. Bwana Yesu atusaidie. Kwamba huyu mtu ni mzuri, anafanya hivi, lakini si huyu. Hapa hii kazi ambayo wanaisema hawa Mafarisayo kwamba huyu si yule seremala, ni kama kazi ambayo ilikuwa haiheshimiki. Bwana Yesu atusaidie. Kwa pamoja na kufundisha kwake vizuri, pamoja na kutuelekeza kwake vizuri, lakini huyu si mtoto wa seremala na ndugu zake ni fulani na fulani, tena walioko maskini kabisa, hawajiwezi, nyumba zao nyumbani kuko hivi, labda wanashindia maji na kadhalika, na mengi yataongelewa. Wakati nyota yako inafanya nini? Inang'aa. Na utakutana na upinzani mwingi sana. Ndio maana nikasema kwamba wakati mwingine mpaka kuna taarifa zingine ambazo wewe inawezekana ulishazisahau ukazikuta. Bwana atusaidie. Siku moja, okay, ilikuwa Zefania pamoja na Sylvester, kuna kitu alikuwa anafanya. Akawa nimekumbuka tu swali kwamba ngoja nilete picha fulani za wakati fulani. Akasema kumbe watu wanatunzaga matukio. Kwa hiyo wewe ukifanya lolote watu wana matukio yako. Wakati unaonekana unapanda unang'aa, watu wana matukio yako ya nyuma. Tena wakati mwingine inawezekana hata picha zako za shati ilikuwa limechanika, una makamasi na kila kitu, wanaziposti hapo, wanaziweka kama leo mtu fulani. Lakini mimi nafurahi kwamba kama watakuonyesha huko nyuma ulikuwa hivi na sasa hivi uko hivi, basi itakuwa ni utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati huu ambapo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tukumbuke pia kwamba yeye ametufanya nyota zetu pia zing'ae. Na wakati nyota zetu zinang'aa, ukumbuke kwamba pia kuna mambo ambayo utakutana nayo. Bwana Yesu atusaidie. Hapa kwenye kutafuta udhaifu, yako mambo mengi yanazungumzwa. Watu watatafuta elimu yako, hata idadi ya watoto ulionao, mafanikio yako na kadhalika na kadhalika, njia ambazo umepata mafanikio yako. Jambo la nne, wakati nyota yako inang'aa, utakutana na watu wa aina mbili. Watu hawa wanakuja na zawadi. Bwana Yesu atusaidie. Utakutana na watu wa aina mbili, na watu hawa huja na zawadi. Wote wanakuja kukupongeza kwamba hongera kwa hiki ambacho umekipata au umefanikiwa. Lakini wandugu, sio kila mmoja ambaye anakuja kukuletea zawadi ana nia njema na wewe. Jumapili tulijifunza somo hapa kwamba mtu alipelekewa zawadi, na kwenye zawadi ile ile kulikuwa kumefichwa kitu. Zawadi ilitumika kumua mfalme. Bwana atusaidie. Kwamba zawadi ikatumika kama kigezo cha kumuua mfalme.
Watu wengine wananuizia zawadi wanapoenda kuzitoa, wanasemea maneno. Kwa hiyo zile zawadi zinabeba makusudio yao ya moyoni. Sawa Luhende? Zinabeba kusudio la moyoni, yaani lililoko huku linatoka linahama linaingia kwenye zawadi. Na utakapokuwa unatumia hiyo zawadi, lile alilokuwa analisema linafanya kazi. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Ukiangalia zawadi ambazo walikuwa wamezibeba mamajusi, zilikuwa ni zawadi nzuri, kwa sababu baada ya kutumika zilitoa harufu nzuri. Ile harufu ilienda wapi? Mbinguni. Ilikuwa pia wale walioko pale wanaifurahia. Sasa kama nilivyosema, zawadi zina mambo mengi. Kuna watu walipoteza kazi, yaani watu wanakuja kupongeza kwamba bwana hongera kwa kupata kazi, au kwa namna fulani unajikuta kwamba ni wakati ambapo unaboronga kabisa huko, au ulifika katika hatua fulani ukajikuta tena unaharibikiwa kabisa. Badala ya kwenda ukafanikiwa unajikuta kwamba kama haukuwa makini na hizo zawadi. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Tunaopenda zawadi tupo? Mimi ni mmoja wapo napenda zawadi. Lakini hakikisha kwamba zawadi unayoletewa unaiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili makusudi yaliyotumwa kwenye hiyo zawadi kama ni mabaya, Mungu ayabadilishe. Mungu ashinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi zote ambazo Yesu alizipata naamini zilikuwa ni nzuri. Zile ambazo Herode alikuwa na makusudi kwenda kumsujudia hazikuweza kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hawezi kukataa zawadi kuletewa kama hii zawadi yako sitaki. Wewe utaichukua, ila Mungu azungumze na wewe. Kwa hiyo tusipende tu kuchukua zawadi alafu tukaamua kuzitumia pasi pa kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulifundishwa Jumapili hapa kwa habari ya moyo, si ndio? Moyo una makusudi mengi na huwezi kujua kusudi lililo katika moyo. Bwana atusaidie. Jambo la tano. Na mimi naliona hapo limeshaandikwa. Linasemaje wote? Tulisome wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa tunawakuchunga sana. Uchunge sana watu wenye shauku ya kutaka kujua nyota yako, maana wengi hawana makusudi mema na wewe. Watu mtu ana shauku ya kufuatilia kwamba wewe umepataje, yaani umefikiaje hapo ulipofika. Herode alikuwa na shauku sana ya kutaka kujua habari za Yesu. Aliwaambia wale wa mama, mstari wa 7 sura hii ya pili kitabu cha Mathayo, akasema hivi: kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Kuna watu wana shauku sana ya kujua mambo yako yamefanikiwaje. Sawa? Sasa usije ukajipa matumaini ya 100% kwamba watu hawa wana nia njema na wewe wote. Kwa duniani, watu wa duniani wana siri zao. Falsafa yao inasema hivi: usitangaze maono yako kwa watu kabla hujayafanya. Watu wa duniani. Yesu atusaidie. Usitangaze maono yako kwa watu kabla hujafanya nini? Hujayafanya. Kwa sababu ukishatoa hilo wazo lako, mtu analidaka alafu analifanyia kazi. Alafu unajikuta unaanza kujiuliza, mbona nilikuwa na wazo hili alafu limeshafanyiwa kazi? Kwa hiyo uwe makini sana na marafiki zako, lakini watu ambao wana shauku ya kutaka kujua nyota yako.
Lazima uwe makini nao, kwa sababu Yesu alikuwa analindwa na Mungu na maelekezo yalikuwa yanatoka kwake, ilikuwa ni vigumu kumkamata. Lakini pia naamini na mimi na wewe, kwa sababu bado tuko tunalindwa na nguvu za Mungu, ni ngumu sana nyota zetu kukamatwa na watu wakati zinapokuwa zinafanya nini? Zinapokuwa zinang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Mamajusi pamoja kwamba waliagizwa, pamoja kwamba Herode aliingia gharama kuwapeleka, kwa sababu mstari anasema akawapeleka Bethlehemu. Maana yake hapa sasa mamajusi hawakuwa kwenye gharama zao, ilikuwa ni gharama za Herode kwamba ninawapeleka huko mkapeleleze, mniletee mimi taarifa. Watu hao ni wa msingi sana kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata jambo lingine hapa kwamba wakati mwingine unawezekana ukawa una kiongozi wako na wewe unamjua kwamba mtu fulani ni mtu mzuri, halafu anakutuma kwa habari mbaya. Kuna hekima nyingine inayofanyika walioifanya hao mamajusi, wakubisha hapo kwamba sisi hatutakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaondoka tu kimya hivyo, Mungu akashughulika nao. Kwa hiyo Mungu akawapa namna ya kujiepusha na mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika wakati wa kuzaliwa kwake Kristo Mwokozi wetu, kuna mambo haya matano ambayo nimekutajia. Naomba yawe baraka kwenye maisha yako, yakusaidie kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza mwaka mwingine wa 2025, tunaanza na Kristo, lakini kama ambavyo alilindwa, kama ambavyo alifanyiwa na Mungu, kama ambavyo alifanya pia, basi tunajua kwamba kuzaliwa kwake, kuwepo kwake ndani yetu, kuna vitu vingi vitang'aa au vinang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Vinang'aa. Na wakati mwingine umekutana na upinzani, ni kwa sababu ya nyota yako imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wametafuta taarifa zako kwa namna nyingi, nyota yako imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu na uendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Huu ndio ujumbe wangu kwa ajili ya Krismasi hii. Mungu awabariki sana. Asante. Naomba nishukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umetusaidia kuwepo nalo mchana huu wa leo. Asante kwa uaminifu wako na neema yako ambayo imekuwa pamoja na sisi. Kuzaliwa kwako kuna mambo mengi kwa ajili yetu na tukumbusha vitu vingi. Ninakushukuru kwa hiki ambacho umenisaidia kukifahamu katika maandiko haya. Asante kwa kanisa lako. Asante Bwana, ukatusaidie na kutupigania. Tunapoanza safari nyingine ya mwaka mzima, ukatupiganie tukapate kufanya kazi chini ya uongozi wako. Katika jina la Yesu, amen. Asante Baba.
Makofi mazuri kwa ajili ya mwalimu.